Sasa hivi hakuna mtu ambaye ameweza kufika pale ambapo amefika. Hiki kimedhihirishwa ama TID amezidi kukidhihirisha hivi karibuni. Nazungumzia wiki kama moja iliyopita kupitia television na TVE kupitia kipindi chao cha Homa. Of course, unajua huwa naifuatilia ile show pia nikiwa nimekaa home na kuangalia wenzetu wanafanya kitu gani and all stuff, kwa sababu sisi TBC unajua sisi ndo taifa, kwa wale ndo watoto wetu, media nyingine, so lazima tuangalie watoto wetu nini ambacho wanakifanya.
Of course. Yeah. Wanafanya.
By the way, kaa nyumbani baada ya kupata futari pale, amwangalia mzee Kigogo, TID, asikwambie mtu Itsam.
Ah.
Kama hujaona ile show, nenda katika bio yake Instagram TID Music, nenda pale ameweka ile show. Energy, yani kama ndo TID ametoka jana kimziki, yani ile njaa, si umeelewa vizuri eh?
Yani unajua naelewa cause nilitazama.
Jinsi ambavyo ana entertain na
It's like ni moja, yani it's like ni msanii ambaye labda anaitafuta game kwa nguvu.
kama ndo katoka kesho kutwa. Na maana kwa wadau wa muziki, kama ambavyo mheshimiwa amesema kwamba watu tuanze tujiachie tule good time, basi ukiwa unatafuta ma entertainer kwenye lounge yako, kwenye club yako, pita pale katika bio ya Instagram ya brother TID.
Yeah. Woza. Woza.
Of course nakwambia mimi wamepita wasanii wengi katika kile kipindi wamefanya show. Sitaki kuzungumza mengine niwe kama judge, lakini amefanya kitu ambacho yani kama game ndo anaanza nayo jana.
Yeah. Kikubwa.
By the way, hongera sana brother Khalid.
Yeah.
Asante sana, nashukuru sana.
Hongera sana bwana.
Hizo ni positive comments, nimejisikia furaha sana.
Yeah. Ile energy, kusubutu, nguvu, hari inatokana na nini zaidi? Mazoezi sana ama ndo ukijua umejua tu kama baskeli?
Hapana, unaweza ukajua, lakini kama hauna motivation.
Yeah.
Motivation yangu wakati nafanya mazoezi nilikuwa ni achieve pumzi nyingi, niweze ku dance kwa nyimbo zote, niweze kuruka, kufanya kila kitu, yani niwe na energy.
Yeah.
Ndio ni kitu ambacho nilikuwa na practice siku zote.
Yeah.
Sababu jamaa walinikuta off guard, wakaniambia tu next week tunataka tukupe show.
No.
Lakini mimi mwenyewe tu nilikuwa najifua niko fit sana. Kwa mfano na jog kama kilomita 2 kwa wiki na jog mara 3 kilomita 2. Kwa hiyo huwa niko sawa tu.
Na maana uko sawa.
Kwa hiyo nilipokutana hiyo kitu nikaanza kutrain na band kama siku 3 hivi nikajiona niko yeah, lakini ni motivation na kitu gani unataka kufanya. Sio kila msanii anaweza akafanya vile. Kuna wasanii wengi hata sasa hivi ambao ndo mastaa wenu hawa. Lakini ukimpatia hiyo mic na ile bendi, unaweza kusema hii sio nyimbo yake, watu wanataka kumpiga makopo.
Yeah, sure.
Ingekuwa nchi nyingine watu wanawapiga na nyanya nini. Bongo watu wastaarabu kweli.
Na unajua ulichoni surprise ni kwamba unajua wasanii wetu pengine wangeweza kujitahidi wakaimba nini, lakini oya kucheza kubinuka alafu urudi kwenye tone, the same tone.
Sarakasi nyingi.
Yaani jaribu hapo, unaweza kurudi uko unaimba ile ngoma
Exactly.
Unahema.
kiuno napenda unavyo, yaani ile pumzi, umeelewa vizuri?
Hizo ni techniques sasa ambazo ndo nilikuwa nazizingatia wakati na train siku zote. Ndio maana nikakwambiaje, siri kubwa ya kufanya kitu kama hicho ni pumzi. Yaani pumzi iwe ndio the first ID. Yaani ndio kitu cha kwanza, jamaa, yaani uwe na pumzi za kutosha, you can do that. Alafu pia sasa uwe na hizo skills, unaweza ukabinuka ukavunjika kiuno,
Kwa kweli.
Ukaja ukavunjika kiuno.
mtoto mdogo ukapasuka.
Alafu inakuja kuaje unafikiri?
Alafu kuna ile kupasuka basto ndo mbaya hiyo, unajua kupasuka basto?
Matatizo mengine.
Unajua speaking about kujogi kwa brother Ali TID mwaka 2006, of course nilikuwa naishi Kinondoni the time. Yani kukimbia hajaanza leo. Naenda shule asubuhi nagombania magari pale studio, na rasta zake hiyo mdogo mdogo.
Unamwona yule
Yani hajaanza leo. Yani ni mtu ambaye mazoezi
Kweli.
kitambo mpaka sehemu
ya labda kikaa kidogo na kidogo, lakini ni yako sehemu ya maisha yake.
ya maisha yake.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Huwezi kuwa wewe mwindaji lakini ukawa unaenda kuwinda na kisu kibutu.
Ah, that's true.
Lazima unoe kisu chako.
Sure.
Ila unajua vijana wamepata habari baada ya kuona ile show kidogo. Yaani kama yani kama kuna mtu alikuwa kalala basi ile ni simu ya kumwamsha, oya.
Show yenye vurugu zote. Amka!
Hujua huyu jamaa, hujua huyo atawazalilisha nyi watoto. Sasa kama ana entertain hivi nyinyi mnakuja kwenye show alafu
Tena pale nilipiga show tofauti kwa sababu nilifanya mazoezi ya show 2.
Hey!
Nilisema natengeneza show ambazo ni za kibabe kabisa. Kwa hiyo nilifanya set mbili.
Yeah.
Set ya kwanza ilikuwa na nyimbo mbili tofauti, tatu nyingine sita nikazitoa, nikazibadilisha. Kwa hiyo nilikuwa na show mbili.
Show mbili.
Ningefanya sasa ile show nyingine ambayo ndio ilikuwa ya version ya kwanza, ndio ningewanyoosha watoto wadogo.
Hatari, hatari.
Yaani
Hatari.
Wanyoke.
Kwanza unajua mpaka ile show inaisha ile ndo saa 5, lakini TID anavuta. Yaani mpaka yale maandishi yanatokea, yanafanya nini?
Hajachoka mpaka mwisho.
Yaani kaja kuwa. Sasa najiuliza ni yeye au?
Ni yeye.
Bana brother TID, by the way, hizi zote zilikuwa ni kuonesha the way tunaweza tukakufuatilia na kukupongeza kwa kile ambacho na kupongeza kwa kile ambacho tumekiona.
nimesikia faraja kweli.
Sasa tutarajie Top Band, mambo yameisha sasa hivi ya COVID na and all stuff. Tutarajie sasa tunarudi mtaani kwa kishindo and all that.
Sisi hatujapata taarifa kwamba tunaweza tukafanya live band, lakini tulikuwa tuna program za kufanya live band. Tulikuwa tunapiga hapo nani, Tipsy Ball, tukawa tunapiga pale Escape 2, tukawa sasa tunaanza deal nyingine ya kupiga pale Papichulo every Fridays.
Okay. Okay.
Na vile deal zetu nyingine za harusi tunapiga kama kawaida. Yeah, deal hazikosekani. Kila siku huyu anataka umpigie mara The Dynasty.
Okay.
Yeah, tunaweza tukaanza programu mpya pia The Dynasty Beach kule Ununio.
Okay.
Walipenda kazi, tulifanya nao kazi kama wiki moja.
Yeah.
Watu wanataka performance ya band, wanajua tofauti ya band na playback, nini kinatokea.
Yeah, na zimerudi.
Yeah.
Nimeanza kuona ratiba kama Christian Bella, nimeona ratiba anapiga Edmosi na bendi, nimeona CP Academy Ngwasu Mawalo anapiga. So nadhani wadau ambao wanasikiliza wakufuate kwenye Instagram yako tuwafanye booking ili uweze kuweza kukiwasha.
Yeah. Exactly.
Sasa of course turudi kwenye hiki ambacho kimetuleta. Nipe Yote na Jose Chameleone, ili kuchukua muda gani kumtafuta na kuweza kufanya naye kazi, kwa sababu Jose hatujamsikia kidogo kibongo bongo kuit kwetu muda.
Kitambo, yeah.
Yeah.
Jose ni kweli hatumsikii huku, lakini si unajua tena Waganda wana muziki yao ina lugha yao inakuwa mara nyingi ni tofauti na huku.
Yeah.
Alafu sasa hivi hatupati sana hits nyingi za Kiganda.
Za Kiganda kama zamani.
Lakini mimi nimevunja huo mwiko. Excuse me. Nimesema kwamba Jose naongea naye muda mwingi.
Okay.
Mara nyingi tunaongea, tuna chat, kama sio yeye connection za watu wake au yeye anakuja Dar es Salaam. Jose anakujaga Dar es Salaam mara nyingi sana na nakuaga niko naye hadi narudi airport, namrudisha airport, anakuwa na mambo mengi tu anafanya. Lakini Nipe Yote imekuja kwenye coincidence ya yeye alikuwa ananitafuta kwa ajili ya birthday yake.
Okay.
Kuna kazi nataka nimfanyie kwa ajili ya birthday yake ya clip na vitu kama hivyo. Na akanikumbusha, tulishakwenda studio sana mimi na Jose mara nyingi Kampala, lakini hatukuweza kurecord.
Okay.
So this was an opportunity. Alivyoniuliza tu nikamwambia right away niko na demo kama mbili tatu, nikamdondoshea.
Yeah.
So kwenye hizo demo ndio hiyo Nipe Yote ikaonekana kaipenda hiyo beat. Kwa hiyo lakini nilikuwa sikuweka chorus na nilikuwa nimeweka tu verse na hook.
Okay.
Asa ilikuwa excited sana, nakumbuka hiyo conversation ilikuwa kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 9 usiku. Yaani tunaongea tu.
Yeah.
Ananiambia ni translate mstari huu nifanye hivi nimwandikie. Yani it was fantastic night.
Okay.
Alikuwa na mood kali, inaonekana alikuwa yuko tayari kufanya kazi na TID.
Fanya kazi na TID.
Yeah, lakini nimependa motivation yake. Nimemkubali sana.
Okay.
Okay, that's good. Hapo nyuma ulifanya collab na wasanii wengi wa nje wa zamani kama Naziz, lakini kuna Wyre and kuna Michael Rose na wengine wengine wengi. So I want to know collab ipi ilikusumbua ama msanii gani alikusumbua kufanya collab kati ya wasanii ambao ulifanya nao collab wa nje hapo nyuma?
Sidhani kama Wyre alinisumbua wala Nazizi. Mtu ambaye amenisumbua ni Jose Chameleone. Sababu tulishakwenda studio Kampala. Tumeenda kurekodi, wakaja mademo studio nini nini, hatukuweza kurekodi, mara akatoka. Mimi nikaona sasa napoteza muda wakati tumeshaweka verse. Alafu sasa baada ya kama masaa mawili akanipigia simu, uko wapi? Mimi niko studio hapa. Mimi nimeshachoka, nimerudi hotelini. It was like hectic.
Hoi.
Ananiambia, oh my friend, what's wrong? Yaani ni mtu mgumu. Dar es Salaam tumekuja, tumeenda studio tukashindwa kurekodi tena, tukawa occupied, tukaitwa somewhere, sio Swahili Flix whatever. Yani tulikuwa tuna mambo, yani tukikutana there's no way, mambo laki sita kidogo.
Mambo kibao.
Kwa hiyo alafu tulikuwa tunachukulia tu ni kama kawaida, lakini it's too hard to record na Chameleone at this time. Kwa hiyo Chameleone alinisumbua na hadi leo tumerekodi. Nashukuru sana kwamba utandawazi Ume take part kubwa sana.
Okay.
Sababu nilimtumia beat kwa email kama wave, akafanya sauti, akanitumia voices kama waves kwa email, so inarahisishia ni kufanya kazi tu kwa bidii na kuto give up. Na kujifua.
Kukaza.
Kukaza, kwa sababu uki give up maana yake wewe you're not real. Lakini kama mtu kama TID ni package na act nini, kuna vitu vingi nafanya.
Yeah.
Hata sasa hivi niko sana kwenye series ambazo tunataka tuzitoe za kampuni ya Rada Entertainment, kampuni
Okay. Okay.
Okay.
yangu. So tumefanya auditions nini, kwa hiyo vitu ni vingi vinafanyika. So sometimes watu wanasema tu TID yupo pale, lakini TID is a band man. Kila wiki anapiga na band.
Sure.
Hiyo kitu kingine kinanifanya pia ni survive. Alafu TID ni Watanzania wanampenda. Maneno yake yanachekesha, yana entertain.
Yeah, entertainer, yeah.
Yeah, entertain you.
Ni mtu wa slogans.
Yeah.
Yeah, ni sukari, ni I don't know what to explain. Hebu ni yeye.
Yeah. But by the way, unajua brother TID ni mtangazaji.
Oh. Oh yeah.
So ushafikiria kuja na reality show yako baadaye kwenye media nini?
Vitu ni vingi, vitu ni vingi kabisa. Kama nilivyosema, Rada Entertainment ina vitu vingi vinakuja.
Yeah. Yeah.
Inshallah tunaomba Mungu atupe tu afya njema, mawazo yaliyonyooka atuongoze.
Okay.
Kwa sababu unaweza kuwa na mawazo lakini ukashindwa kuwa na nguvu ya explore your dream.
Yeah, sure.
Sasa saa nyingine Mungu anakujalia una mawazo na unakosa fund. Lakini kama unaona kuna watu wanataka kukusaidia kupata hiyo fund ili uweze kutimiza hiyo project yako, ni kitu cha kushukuru Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mimi naangalia sasa ni nani ambaye anaweza akanifund, kwa sababu nina kila kitu.
Okay.
Sasa hivi hadi production house ya kwangu mwenyewe nayo, sijaanza tu kurekodi, na soon tu nitakuwa nafanya kipindi changu kwa production house yangu mwenyewe.
Safi. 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 Safi.
It's good.
Safi. Bana.
Haya mambo ya kwenda kuwabembeleza watu ndo sasa pale unaona upate faida.
Okay.
Unalipa characters, unalipa tena na production house,
Lipa.
House, yeah.
and it's like mwisho wa siku unafanya kazi unawafanyia watu.
Yani mwisho wa siku work done inakuwa sawa sawa na sifuri.
Ndio mambo yale yale yanarudi kwenye girlfriend sasa. You know.
Yeah, sure. Very true. Anything cha kushare na Tanzania, tumesikiliza nipe yoyote bonge moja la joint, what next? Chochote cha kushare na bongo na kusikiliza sasa hivi na wanao wa Tabata.
Wanangu wa Tabata, wamekunywa maji ya bendera, unajua?
Yeah.
They are really to blood yani ile.
Yani hao ulipo hapo.
Watanzania nataka niwaambie tu sasa connection imekuja Uganda, tunataka turudishe ile family yetu. Chameleone na TID ni big East Africa's artist ambao wametengeneza majina na wamechukua awards nyingi kwenye huu kanda hii ya Afrika Mashariki.
Yeah. Ya Afrika Mashariki, yeah.
Ukifika Bujumbura, Buyenzi, ukisema TID kila mtu anamjua.
Yeah. Okay.
Ukifika Kigali pale, Umuhoro Stadium pembeni pale kwangu, ukiuliza TID watu wanajua bwana huyo mnyama.
Yeah.
Ukifika hata South Sudan ukiimba Nyota Yako watu wanaijua hiyo nyimbo.
Yeah.
So as Chameleone ambaye tunavyojua amechukua tuzo nyingi Afrika. So we are the generation tuliosambaza huu mziki wa Afrika Mashariki.
Sure.
Watanzania wataki kusikia nini zaidi ya mziki kutoka kwa wataalamu wenyewe. Huku Dr.
Okay.
Jose au vipi bwana, huku Top Ndai K Warioba.
Huku Top Inda.
Ni yeye.
Okay. Kigogo.
Ni yeye.
Hivi kwa kumalizia, Top Inda Barbershop iko maeneo gani? Mtu ambaye anataka kuja kupita hapo kuweka mchongo sawa.
Top Inda Barbershop tuko Kinondoni Road.
Okay.
Kinondoni Road kama unatokea huko maeneo ya American Chips sasa hivi unakuta ule msikiti mpya wa Bakwata ule.
Yeah.
Ule msikiti wa kama mbele ule.
Yeah.
Yeah.
Mbele tu ule msikiti wa mbele kuna petrol station mpya inatengenezwa. Tena jamaa petrol station wakifungua wale, unawatamani wale wewe. Wale Phantom sio nani? Lazima wanapiga ndinga langu jipya mafuta daily.
Kwa sababu utakuwa ukimuelekeza mtu lazima
Na waelekeza ile petrol yani
Unapiga promo ya juu juu.
bwana na wewe mwanangu pia mafuta na wewe. Kwa hiyo ile barabara Kinondoni Road kama hujafika
Ndio maana yake.
Hatari.
TX Market between hapo utaona kulia kwako kuna graphics nyingi tu pale, utaona matangazo nini Top Inda.
Yeah.
Sisi tuko pale kwa ajili ya watu wote, lakini watanashati.
Yeah.
Ukija pale unataka kunyoa umevaa kanda mbili, tuna zoom in zoom out. Get out of here.
Bwana haina noma.
Asanteni sana man.
Hatari.
Brother TID umetoka kumsikiliza, tumesikiliza na joint yake mpya.
Yeah.
Umeelewa vizuri, nipe yote. And of course turudie tena mwanangu J1 kuonesha jinsi gani we appreciate kile ambacho kaka yetu anakifanya Kwenye mziki, alafu hapo tutamwacha DJ J1 aende kidogo. Tukirudi kwenye baadaye tutarudi na kitu kitu na michongo mingine. Keep listening, nipe yote TID top in there.